Mimi ndo MC wa hapa leo, nimeitwa nje kuongoza hichi kitu kinaitwa Ladies and nini Choice, lakini nimeshangaa kuna mtu ambaye ana elimu nimemkuta hapa, naye wanasema ni MC. Kiingereza chenyewe hajui, ataongea nini huyu? Au mmemlipa nini? Eh? Wewe dada, kwani umekuja kufanya nini? Naona kuna ladies, kuna mambo ya Kiingereza yameandikwa.
Uzinduzi wa wanawake Ladies Corner 2025, mwanamke malengo, imarisha uchumi. Wewe unajua elimu, mbona umeteteleka?
Sijatetereka, nimesoma ladies, mbona hujaisoma hapo chini?
Sema ladies manake ni
Si mwanamke.
ladies, wanawake.
Hiyo.
Na utakuja peke yako kwenye tarehe 22 25.
Ah, kumbe kulikuwa kuna S, niliona lady.
Tunatakiwa tujumuike wanawake wote, ukiwa na mume wako au mpenzi wako. Hili jambo sio la mchezo mchezo, sio kama unataka kumtoa mwanao kwenye shughuli, sio mambo ya uchumi haya, sio mwanao nyinyi tu hela wa haya.
Sisi hakuna. Bukoba hawezi kuta mambo ya shughuli. Sisi tumesoma, huwezi kuhangaika na vitu vya hivi.
Sasa labda nikwambia kitu kimoja, utomkuta mtoto ana neema 2025 tarehe 25 tena inagotana na mwaka wenyewe 2025 na tarehe 25 mwezi wa 4. Umkuti mtoto ana neema. Tunakusanyana wanawake pamoja na wanaume kupeana elimu, kupata fursa kwa wenzetu waliobobea ambao kama sisi akili zetu hatujielewi, tukija hapa tunapata fursa, tunapata.
Sasa kama vimeandikwa ladies, wanaume wanafanya nini? Mimi sielewi.
Sasa wewe ndio utambeba mume wako, kitambaa chako mume unaruhusiwa kumtengenezea suti.
Hii siwezi kumleta vitu ambavyo havina formula. Ushasema ladies. Ni mbele baba na nili wa nini?
Sasa hao vitu havina formula, wewe hapa umekuja kufanya nini?
Mimi mnaenda kuiba waume za watu, mnajifanya eti na ladies. Ingekuwa na waona nini hapa imeandikwa.
Yaani maendeleo mwe nanyi peke yenu. Mimi nikwambia kitu kimoja, umenielewa eh? Wewe usijifanye umejizima data. Nyinyi mnapenda sana kujifanya mna akili. Yaani nyinyi mnataka kutupotosha sisi tusije na waume zetu, sisi hali yetu iliyo chini mwaka huu 2025 na tarehe 25 mwezi wa 4. By force by king na mpenzi wangu.
Hapana.
Tumechoka. Biashara zipo, muongozo tu hatuna, lakini Ladies Corner imejitolea, wanatupa muongozo.
Mimi nakuja mwenyewe, mimi nakuja mwenyewe Suzi.
Mafanikio pia tunayaona. Sawa, mimi nitakuja na mpenzi wangu.
Najua kuna vigodoro mnataka kuiba waume zetu.
Yaani sasa tunakwambiaje, wewe unakuja bila mpenzi wako utamchukua DJ, sababu sisi tunakuja kila mtu anakuja na mpenzi wake.
Mwaye na vitu vya hivyo hapo na
Wewe DJ utaondoka naye.
mimi siwezi kuja ladies wa hivi.
Mimi nakuja na mpenzi wangu.
Hapana.
Wewe unakuja na mpenzi wako unamtaka DJ. Wewe utamchukua.
Haya. Haya. Mziki umeisha jamani. Haya, zima. Haya, tunauza. Mtu wa kwanza kununua ticket akaribie mbele. Tunauza tiketi wanawake, karibuni. Wanawake karibuni, sare. Wa kwanza kununua tafadhali, ambaye atafungua kwa ajili ya Mama Mokane, karibu. Wanawake tunawaita, tunawaita. Wa kwanza jamani, Mungu sasa watajua kuambia kwamba jambo letu la Ladies Corner ambalo Mama Mokane amekuwa akilisimamia na mwaka huu lipo, na hapa leo ndio uzinduzi rasmi. Baada ya kuyasema hayo, nichukue fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi wa Mokane na mwenyewe Mama Mokane ambaye yuko hapa, atakuja rasmi kutukaribisha na kuelezea kwa ufupi nini kimeandaliwa kwa mwaka wa 2025. Watu watarajie nini kutoka hapa, lakini kubwa zaidi watu watajifunza nini kupitia tamasha hili kubwa kabisa la kuwawezesha wanawake kupata ujasiri na upambanaji katika mapambano yao, lakini bila kuwasahau kina baba ambao pia tunataka wapate hari mwaka huu ya kuwaambia wake zao, jamani, twende shoulder hili hapa, nakupa nafasi ya wewe kuwa mwanamke imara, sababu kuna wanaume wengine mpo kwa ajili ya kutudidimiza. Tukiona mwanamke anainuka, huyu naye ana yote kazi umalaya tu na mambo mengine, tusapotiane. Mwaka huu tunataka na wanaume pia mje, ili mje kusema kwamba mke wangu anapiga kazi kweli kweli, na mimi naweka mikono na miguu. Mama Mokane, endelea kuwajaza madini ili kwa pamoja tufike kwenye malengo tunayotegemea. Ladies Corner.
Mwanamke malengo, imarisha uchumi.